Gospel music na leo hii tutakuwa tunapatia tribute yake nzuri, tutakuwa tunamkumbuka.
Mm.
Pia kama uko na song yake baadaye tutakuwa unachezewa na DJ Dan. Already ametutayarisha kamix kamoja kazuri kakuweza kumkumbuka Betty Bayo.
Yeah.
Na by the way, kwa mtu ambaye aliwe Kikuyu kama mimi, hiyo song inamaanisha namna gani?
Eh. Hiyo wimbo inatuambia kwamba Yesu alitulipia deni msalabani.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Alright, producer niambie uongeze sauti kidogo. Kwa sababu ya nini?
Oh, okay, hiyo wimbo yamaanisha kwa mtazamaji ambaye hata yeye haelewi hii lugha ni kwamba Yesu alitulipia deni.
Sawa. Eh. Aha. Yeah. Aha. Ametulipia deni tayari.
Yeah, yeah.
Aha.
So usiogope, ushalipiwa deni.
Aha. Na ni deni ya dhambi eh?
Yeah, yeah.
Aha. Kwa hivyo dhambi ambayo unafikiri labda inakusumbua sana, Mungu alishalipa hiyo kwa njia ya msalaba eh?
Eh, alishalipa, usijiekelee. Yeah.
Kwa njia ya msalaba.
Mm.
Kwa hivyo tumelipiwa deni.
Na tushalipiwa dire.
Demorihire? Demorihire dhire.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Kwa hivyo mtazamaji, kumbuka hii ni Uzuri TV ndani ya Praise Power.
Ehe.
Ukiletewa nami Nicholas Biwott pamoja na Waithera Ndung'u, na tukienda break Waithera Ndung'u tulikuwa tumekujulisha kwamba tumejulisha mtazamaji kwamba tukirudi huko tunaangazia mambo ama mambo moja ama mbili, mambo kadhaa kuhusiana na mwenda zake Betty Bayo ambaye alikuwa gospel minister, alitupatia nyimbo nyingi za kutubariki.
Waithera Ndung'u. Yeah, yeah. Mhm. Yeah. Betty Bayo. Yeah. Nyimbo zinatubariki. Yeah.
Naam.
Kwanza mi nakumbuka nikiwa mchanga, I used to sing such songs.
Aha.
They did bless me.
Aha. Yeah.
Yeah.
Na tunashukuru sana, by the way, some of them ndo zinachezwa na itakuwa inachezwa hapa hivi na DJ Dan.
Mm, mm,
So first of all tuweze kuangalia Betty Bayo kwanza alikuwa msanii, si ndio?
mm. Yeah, alikuwa msanii.
Betty Bayo kwa mtu ambaye hamjui Betty Bayo ni nani, alikuwa msanii wa nyimbo za Injili.
Ameimba nyimbo nyingi, The 11th Hour, Jemedari, nyimbo nyingi sana, yeah.
11th Hour, Jemedari, ziko nyingi sana, nyingi sana.
Mm.
Na nyingi alikuwa anaziimba kwa lugha ya Kikuyu.
Yeah, nyingi ya Kiswahili, yeah.
Lakini pia kuna zingine amefanya kwa lugha ya Kiswahili. Kuna zingine ambayo kwa hivyo ni msanii ambaye aliweza kubariki wengi sana hapa nchini Kenya.
Wengi, yeah.
Na kifo chake kiweza kumpata siku kadhaa zilizopita.
Mm. Mm.
Nikiangalia date yangu inaniambia tarehe 10 Novemba ndio aliweza kupoteza maisha yake.
That was on Tuesday.
Yes, alikuwa na struggle ama alikuwa na fight na cancer, cancer ambayo iliweza kumchukua nao.
Yeah. Yeah. Mm.
Leo hii asubuhi ambapo tulikuwa pale chapel pale Uzuri Institute na tulikuwa tunazungumziwa na Pastor Mercy Gitonga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Pastor Mercy Gitonga alikuwa anajaribu kutueleza, maana yeye amekuwa India, eh?
Uh-huh.
Amekuwa India na alikuwa anajaribu kucompare matibabu ama nini services medical services za hapa Kenya na za India.
Mm-hmm. Medical, yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
Na alikuwa anatuelezea kwamba kule India kumbe kwamba kila ugonjwa una specialist wake.
Mm-hmm. Mm.
Umenipata?
Yeah.
Kama ni ugonjwa wa moyo, kuna madaktari wametengwa kando, kuna hospitali imetengwa ya kudeal na shida zote za kiroho za moyo.
Kama ni uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Umenipata? Kama ni mambo na kansa, kuna hospitali specific imetengwa kando ya kudeal na kansa.
Nakupata. Mm-hmm. Specific yenye imetengwa ni ya kansa. Aha.
Lakini ukikuja hapa Kenya utapata kwamba hospitali moja inatibu kila kitu, magonjwa yote.
Aha. Kila mhm.
Unapata daktari mmoja labda anatibu zaidi ya magonjwa ya magonjwa matano ama zaidi hata pia. Kwa hivyo tukaona kwamba labda madaktari wetu kwa njia moja ama nyingine unapata wanaekelewa mzigo mkubwa sana.
Mhm. Mm. Mm. Na ndo tu wanalalamika tu pesa.
Wanaekelewa na wanaekelewa mzigo mkubwa sana.
Eh? Eh? Eh.
Kwa hivyo akaona akasema kwamba that's why unapata kwamba that's why sasa tukirejelea ile story ya Betty Bayo utapata kwamba Kenya hata kuweza kugundua ugonjwa wa mtu ina take time sana, because unapata in most cases, maana pia tumefanya utafiti wetu before tukuja hapa studioni, utapata kwamba cancer hapa Kenya in most cases unapata inagunduliwa ikiwa stage 4, na ikiwa stage 4 unapata kwamba haiwezi tibiwa ikiwa imefika hiyo stage.
Uh-huh. Mm. Ehe. Uh-huh. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni stage 2 ya kumaliza.
Yes.
Pia Betty Bayo ukiangalia kwamba baada ya kuangalia alijigunduliwa ikiwa stage 4, ikiwa ile stage ya juu sana, haiwezi ku control ikiwa hapo.
Mm.
Kwa hivyo lakini kule India ni kwamba unapata kwamba ugonjwa wa kansa wanaweza, ni vigumu sana upate watu wanakufa kwa kansa kwa sababu ugonjwa ule kansa inaonekana mapema sana ikiwa stage ya kwanza.
Sure, sure. Mm. Mm. Una unaonekana kwa haraka. Aha.
Kwa hivyo kansa ikiwa stage ya kwanza inaweza kukontroliwa kwa haraka.
So sad.
Kwa hivyo I think ilikuwa wito wake kwamba Kenya ni vyema tuweze kuinvest zaidi kwenye matibabu ama kwenye mambo na medical services ili tuweze kuokoa watu zaidi na tuweze kuavoid watu kufa.
Yeah. Mm. Mm. Na tukiendelea Bwana Nick, naweza taka kuuliza mtazamaji anafikiria ni tu, ili juu Kenya matibabu iko chini kabisa.
Naam. Aha. Naam. Kuna tatizo sana, naam.
So, sijui tunaweza fanya aje ili hizi matibabu za hizi diseases za juu juu at least Ziweze kuangaliwa.
Mhm. Eh, naam. Aha.
Sijui tunaweza fanya aje.
Serikali yani wewe mtazamaji unafikiria serikali inafaa kufanya kitu gani ili kuweza labda kuimprove health services hapa nchini Kenya ili tu avoid watu kufa?
Yeah, kuimprove hiyo in Kenya.
Maana kansa saizi hapa nchini Kenya imekuwa ni disaster.
Imekuwa ya juu.
Maana inajulikana tu ukipatikana kansa hauwezi survive, ama chances zako za kusurvive ziko chini sana.
Huwezi, yeah.
Kwa hivyo tuweze kuavoid hiyo, labda mtazamaji unafikiria ni nini hasa serikali yetu ya Kenya inafaa kufanya ili kuweza kuimprove our health services, tuweze kudeal na kansa, tusiweze kupoteza watu wengi kama vile Betty Bayo kupitia ugonjwa wa kansa.
So sad.
Utakuwa unatujulisha kupitia nambari kupitia pale Facebook at Praise Power at Uzuri TV at Nicholas Biwott na pia kwenye ujumbe wa SMS.
Ama kupitia namba yetu ya simu 0713869411 ama SMS 21182.
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Asante sana. Naitwa Nicholas Biwott, hapa ni Uzuri TV na kipindi ni Praise Power.
Waithera Ndogo. Yeah.
Acha tupate mziki kidogo wa Betty Bayo, maana leo ni siku yake.
Tunarejea.
Tutarejea kumalizia pia tukisoma comment zako.
Yeah.
Don't go far.
Don't go far.
Hapo sawa. Hey, hey, hey. Yes, yes, yes. Yeah, we are back again, we are back again. 11th hour. By Betty Bayo imeweza kibao ambacho kimeweza kuondodoshwa na DJ Dan.
DJ Dan mwenyewe.
Yes, kwa hivyo tunasema leo hii ni siku ya tribute ya Betty Bayo, siku ya kuweza kumkumbuka the gospel minister ambaye aliweza kutubariki sana na nyimbo nyingi.
Yeah, Betty Bayo.
Naam, kuna swali ndozo ambayo tulikuwa tumeacha tukiondoka, tuliachia mtazamaji tukauliza kwamba anafikiria labda nchi yetu ni kitu gani tunafaa kufanya ili tuweze kuavoid vifo vingi vya kansa eh.
Ehe. Ehe, ya medical. Ehe. Na sijui before tusikize maoni ya mtazamaji, sijui kwanza yako ni yapi?
Aha. Naam. Wacha tusome mtazamaji, kisha tutakuja tutamalizia na kauli zetu, si ndio?
Ehe. Sawa, ni sawa, my God.
I think itakuwa vizuri eh.
Sawa.
Wacha niangalie pale kwenye mtandao pia wewe uweze kuniangalia kwenye SMS eh.
Sawa.
Pale kwenye mtandao pale Facebook at Praise Power Uzuri TV ndani ya Uzuri Institute. Naona Rey Mysterio. Naona majina ya kizungu yamefika Kenya eh. Rey Mysterio anasema kwamba na watazama vizuri sana from Kinangop.
Ehe.
Anasema show iko inani bless sana.
Ehe, thank you.
Tafadhali ambia DJ Dana nichezee jemedari ya Betty Bayo.
Ehe.
Anasema kwamba Kenya tukipunguza corruption na tuweze kuwa na integrity, tukuwe na viongozi wako na integrity, medical itaweza kukua vizuri na tuta avoid watu kufa kwa sababu ya cancer. Anaangalia mwingine anajiita John Mutura. John Mutura ana text from Nyeri County. Anasema kwamba show inanibariki sana. Tafadhali ambie DJ nichezee Siyabonga ya Betty Bayo. Kenya tukipunguza corruption ndio kitu au jambo ambalo linaweza kutuumiza sana. Tuweze kuchagua viongozi ambao wako na integrity, ambao hawapendi corruption na kuweza kutumia mali ya umma vibaya ili waweze kuimprove health sector.
Wana. Yeah.
Anaangalia David Chuma from anasema ana watch from Kericho County.
Uh-huh.
Anasema kwamba the show inani bless sana. Anasema tafadhali Kenya, shida ambayo tuko naye ni kutotia maanani ama viongozi wetu wanapuuza sana wananchi wa chini.
Uh-huh.
Wanasema viongozi wetu ni vizuri waweze kujua kwamba kila mtu ni binadamu na waweze kuprioritize afya zao. Aha, nashukuru David. Ya mwisho hapo ili tuweze kuangalia upande wa SMS. Naona Daniel Duberi anasema ana watch live from ni wapi? Kuna mahali inaitwa Ngobit.
Iko.
I hope kuna mahali kunaitwa Ngobit.
Iko. Eh.
Anasema ana watch from Ngobit.
Uh-huh.
Anasema show inani bless sana.
Uh-huh.
Kenya corruption ndio inatumaliza na uongozi mbaya. Tungekuwa tukirekebisha hayo basi health sector itakuwa vizuri na tutazuia watu kufa kutokana na magonjwa. Sijui upande wa SMS wanasema namna gani?
Na upande wangu nitasoma tu jumbe mbili kwa sababu ya muda, na ya mtu anaitwa Carol Caro kutoka Ruaka anasema watie chanjo ya HPV bure kwa watoto shuleni.
Naam. Aha. Naam, naam. Aha. Naam. Aha. Wanasema hiyo ni njia moja ya kuzuia.
Ya kuzuia hizi Wa pili anaitwa Mary Okwech.
Aha, Okay, aha. Naam.
Anasema kuongeza vituo vya matibabu ya saratani kutoka sehemu mbalimbali.
Naam. Aha. Nzuri sana. Nzuri sana. Natumai mtazamaji umeweza kufurahikia kipindi chetu cha Praise Power. Kwa sababu ya because of time ama juu ya muda tutaweza kuendelea zaidi. Tutapatana Jumatano ijayo. Tunashukuru sana for your company, maana pia kama si wewe hatungekuwa hapa. Kama si mtazamaji hatungekuwa hapa. Kabla tumalizie, ni ruhusu niweze kuwatambua mpiga picha wetu John Maria ameweza kutupiga picha pale kwenye video ambayo inatuwatch ndio ile inaongozwa na Esther Gishui. Asante sana. Tuko na producer wetu Mr. Philip. Asante sana, ni producer wetu. Naona pia tuko na producer wetu pia mwingine ambaye ni Belinda Wanyangu ambaye anatupeleka pale live pale kwenye mtandao.
Live,
Pia mpiga picha wetu ambaye ni David Chalo. Asante sana kwa kazi nzuri. Na wa DJ Dan, asante sana kwa kazi nzuri kwa kutujazia mziki. Kufikia hapo, kwa majina naitwa Nicholas Biwott, sina la ziada ila kuachia Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda hadi wakati mwingine ambapo tutaweza kuonana. Goodbye. Kuna kauli ipi?
Kwangu ni kuwa wish leo ikiwa Men's Day, by the way.
By the way, I almost forgot that.
Kwanza ni wish my father a happy Men's Day. Oh my goodness.
All right. So to all men out there, happy Men's Day. Ingawa wanaekaga siku yetu na siku ya choo, lakini sawa tu. We are going to revisit that. Anyway, goodbye and God bless you. DJ Dan, tupe mziki. See you next time. Hey.